Tukijua ya kwamba mwishowe yale ambayo tunataka kufanya, tuwe serikali ya kitaifa ama serikali ya kaunti, ni kuimarisha maisha ya wananchi. Tuhakikishe wenzangu ya kwamba ile pesa ambayo imetengwa itumike na serikali ya kitaifa inatumika kwa miradi ambayo inatakikana, lakini sio kuingia mifuko ya wachache. Tunataka ile pesa ambayo imetengwa kuingia katika serikali zetu za mashinani za kaunti iwe ni pesa ambayo inatumika kusaidia wananchi wa kawaida, lakini sio kuingia mifuko ya wachache. Na msemo wetu siku ya leo ni ya kwamba nyinyi wananchi ndio mmetuandika kazi. Sisi ni watumishi wenu, sio nyinyi watumishi wetu. Na muna haki ya kusimama mkiona ya kwamba mambo haiendi vyema. You have the right to hold us as leaders to account na kuhakikisha ya kwamba pesa yenu imetumika. Sio governor akija ati anakuja kuwa mtu mkubwa. Governor sio mtu mkubwa, mkubwa ni mwananchi. Governor lazima asikilize mahitaji ya mwananchi. Waziri lazima asikie mahitaji ya mwananchi. Mjumbe lazima asikie mahitaji ya mwananchi. Rais lazima asikie mahitaji ya mwananchi. Nyinyi ndio mmetuandika kazi, na yetu ni kutimiza yale ambaye mnataka nyinyi kama wenzetu na kama watu ambao kwa heshima wametupatia nafasi ya kukalia vyeo mbalimbali ambayo mmetupatia. Kwa hivyo mimi sitaki ninene sana. Najua ya kwamba kwa muda tukiendelea tutarudi hapa.
Kuna picha hapa inafaa ipigwe lakini sijui nitaipiga aje.
Tumesema hatutaki tu tuwe tuna produce stima, tunataka wananchi pia waweze wapate hiyo stima katika manyumba zao.
Hii mug shot. Huko utapiga bunduki hapo nyuma yako huoni?
Tunataka pia haswa wakati huu ambapo tumeona mvua mingi, vile viongozi wamesema tujenge dams, na ndio hiyo maji wananchi waweze kuyatumia wakati ya kiangazi. Tunataka tuhakikishe barabara zetu tumeunganisha na tumeunda. Na mambo haya mimi sitaki niseme, nataka muone kwa ile vitendo ambavyo tutatekeleza tukiendelea mbele. Kwa hayo machache, na washukuru wale wote ambao wamehusika kwa huu mradi. Nataka nishukuru pia wale wafadhili ambao wametusaidia kutukopesha pesa ambayo imetuwezesha sisi kufanya kazi hii, na niwahakikishie wananchi wenzangu ya kwamba Kenya yasonga mbele, Kenya yabadilika, na tutaibadilisha pamoja tukisonga mbele kwa maendeleo na tukiona hali ya maisha ya wananchi wetu ikiendelea kupaa juu.
Huyu jamaa white ndio alikuwa wapi? Eh?
Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki.
Yeye alikuwanga boss wangu.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi, na nategemea majaliwa ya Mwenyezi Mungu kurudi hapa inshallah, tuendelee na maendeleo ya barabara na yale mengine ambayo imebaki.
Alikuwanga boss wangu. Alikuwanga boss wangu.
Asanteni sana na Mungu awabariki.